بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Chimo karka chiwo cha Umdatul Ahkami min kalami khairil anami, hadire chimo hadithi 21 inshallah shtakendo mpaka 30 biidhnillahi alkarim. Iyi nayo hadire wa an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu wa ardah, pokela Abi Ayyub al-Ansari pokela hadire qala hadire sahaba huyo qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadire pokele Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Mtume hadire idha ataitumul ghaita, hii ni mudani nitakuwa nilo hadire nitakuwa ningilo choroni ntakuo, fala tastaqbilu alqiblata bighaitin wala bawlin. Fala tastaqbilu alqiblata, sondokeni kulekera qibla mudani ni kumahala ibanya ni na kingilo choro na qidho haja yo na haja ya haja chihaba ma haja nkulu. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam fala tastaqbilu alqiblata, sondokeni qibla chwani jisi kwa na kulekera jisi kwa na kunala ama na kingira choro haja nkulu bighaitin ka kunya maana ye ka choro haja nkulu, wala baulin wala kunala dawe na kunywa maana kunalo hadire sondoke kwawe na kulekera qibla. Wala tastadbiruha, wala sondoke kipa mongo chiwa qibla jisi kwawelekere jisi kipa mongo yo qibla maana sirekere wala siipe mongo chiwayo niya sirekerea wala sirekerea lekera ka apa ama lekera ka apa. Isa tena kuhada walakin sharriqu, lakini lekerani mashriqi, mashriqi niyo mahala iwa hulawo hadire au gharibu, ama lekerani maghribi, maghribi niyo mahala iwa huwa inakhpotero chwa hiyo inakulawa ka apa inakhpotera ka apa ama lekera ka apa ama ka apa chwa qibla ni apo silekere wala mongo sipendiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhado idha ataitum nchia alghaita choro chwani ni choroni fala tastaqbilu alqiblata, silekereni qibla. Na iyi khasa ni muda muntu kukatika ibanya sahra ndiyo ni haramu muntu kuondoka kulekea qibla ama kipa mongo, lakini chwai umo katika numba nayo asulowi choro kulekezwa qibla, iko sharafu na heshima yo qibla kwayo inayo katika Uislamu silekeze jisiyo, lakini chwayo ni mahala zimonkutra ni choro isa hapo wanazuoni uhadha ni makruhu, ni makruhu kwawe na kuondoka na kulekeza choro cho qibla ama na kichirekeza na kishipa mongo hiyo qibla na kipa mongo. Isa tena hadire qala Abu Ayyub na kuhada faqadimna chile ashama chile Shamu waliko fawajadna shpete hadire marahida shpete zoro qad buniyat ziwashila nahwa alkaaba ile kilo Kaaba hiyo waliko mudao faramila hadire ni jilamne hii Mtume sallallahu alaihi wasallam faramilo, lakini chenzele Shamu shpete zoro ziwashila zile kilo qibla ziwile kilo Kaaba hadire isa hadire fananharifu anha sihondoka huirata abumoi huirata hulihsata abumoi anha wanastaghfiru llaha humnomba mujitu msuzuka istighfari kamujitu kuwasi chonzo shere chinatumikila nacho hali ile kilo qibla, lakini huirata habumoi hugadika shkhadara jisao chiza kulekera iyo qibla. Isa hadithi ya 22 na kuhada an Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ardah, huyu ni sahabiyun jalil, ni maana Sayyidina Umari hadire qala na kuhada raqitu mpanzire maana ipanzire chirunguni chidankani yauman ala baiti Hafsata, panzire ilu Ya numba ya Hafsa ni mbuje Sidina Umari mroweze manashikewe Hafsa mroweze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa Abdullah ibn Umar waliko ni mbuje Sayyida Hafsa radhiyallahu anha wardaha ni mbuje. Isa hadiye mpanzile numba ya mbuja numba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilu. Faraaitu nabiya, nimene Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqdi hajatahu, naqidha hajaye, mustaqbila shami, hali yelekero Shamu, mustadbira alkaabati, Kaaba ipero mongo, ipero mongo lekero Shamu. Isa tena ni jisai menei ni kama zoro zitu za zamani yomini mathali muntu shipando iru iyo iru tafinikowa zoro hu mara ziko ibanyani ziko chingira takuwa namona muntu soyo humoni auraze lakini tamona hali mahala ile kero. Inakuonyesha sahaba huyu ondoshere dile faraaitu nabiya sallallahu alaihi wasallam, min Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqdi hajatahu, naqidha hajaye katika choro, mustaqbila shami, lekere Shamu, mustadbira alkaabata, pele mongo Kaaba pero. Hadithi 23, wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, pokela Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, ni khadimu Rasulillah, tumishiri Mtume sallallahu alaihi wasallam damu yake 10 tumishiri, annahu qala, kuwaye hadire, kana Rasulullahi, waliko Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa mujitu waliko, yadkhulul khalaa, waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam chingira choroni, mahala ya muntu. Alkhala ni mahala ya muntu huwa kukhalwa, huwa kuyepeke hawako na muntu. Isa tena ni choroni hadire walikoyechi wamtumika Mtume isa na kuhada lamna yaichi mtumiko hadire fa ahmilu ana wa ghulamu nahwi, walikoshtukura mi na maana kamami hadire idawatan min ma'in, chombo nakabilowa chihaba shifanyiza ka kangozi ni chombo chihaba walikochitumikilowa khtallamai min ma'in wa anazatan, na chiluti kama shifilari jisichi na onta chkhadara luti chkhadara nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam chingilo nayo choroni chendro maanaye shtukuro fayastanji bilmai, Mtume sallallahu alaihi wasallam chondoka chistanja shtahira ruhuye kamai. Sasa kuondosha kwa mtu kuondoka kistanja kamai ni muhimu ipokela Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa hapa na fasira hiyo maana al-anazatu hadi alharbatu saghiratu, hiyo al-anaza ni kama chiluti tushkhadara jisi ama luti chondoko Mtume sallallahu alaihi wasallam shtaro ni kama sutra tujisi, lakini wal idawatu adi inaun ni chombo saghirun chihaba min jildin fanyiza kangozi ndio chimtalamai walikuwa chimletero ya ikingila choroni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Isa tena hadithi 28, wa an Abi Qatada al-Harithi, pokela Abi Qatada al-Harith ibn Rabi'in al-Ansari, na al-Ansari chuona ni watu wa Madina wanusurlo masahaba waegeshezo muhajirina waegeshezo katika mui wa Maka wala zero enzo Madina, watu wa Madina ndio maansari wamnusurlo Mtume na masahaba ye. Hadili anna nabiyya kwa sahaba una kuhada kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahma za mujitu na amani zinamshikileye, qala hadire la yamsikanna, sondoke khshika ahadukum moi katikinu dhakarahu, hadire dhakari yake biyadihi kamkonowe, wa huwa yabulu, naye na kunaro hadire sondoke moi khshika dhakaruhu biyaminihi, kuondoka khshika kamkonowe wa kubli, mkono wa kubli ndio husalilowa, ndio wa shahada, ndio hujililowa, mkono wa kusoto ndio hutumikilowa katika choro kusafishiriza khshika yawe khshiko zote hadire wa huwa yabulu wala yatamassahu, wala na kuondoka spangure min alkhalai choro chiwawe nakutumikira tishu nakupangula ruhuyo nakutukia ijiwe na kistanja ruhuyo biyaminihi kamkono wa kubli. Mtume sallallahu alaihi wasallam penda zintu za khairi zote kufanya kakubli, lakini kama kistanja kama kusafisha ruhuye hadiri sifanyeni. Wala yatanaffasu fil inai, wala sondoke moi katikinu Kuwaye na khtomora minefu karkamai ayo chombo chaye na kunelelo sine jisi kwa kur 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 kur. A Mtume sallallahu alaihi wasallam faramire kuna mara tatu nere mara kanda ondoka nefu tomora ndirani nefu izo sichondoka sichingira katika mai ni madhara katika marungoyo isa tena ondoka na mara ya pili muda nefu zina khililo ondoka tomora ndirani ondoka na mara tatu maliza. Na sunna ni muntu ye hali karento Mtume sallallahu alaihi wasallam shikaranta muda ina kuno mai. Isa hadithi inakuhada Mtume sallallahu alaihi wasallam la yumsikanna sondoke khshika ahadukum moi katikinu dhakarahu dhakarie yena kunaro biyaminihi kamkono ya kubli sondoke kishika wa huwa yabulu yena hali na kunaro wala yatamassah wala sondoke khpangula min alkhala'i na choro chimlaziro biyaminihi kamkono ya kubli sinari khshika dhakaria kamkono ya kubli wala sondoke khtanza khtumikira khpangula ruhuye khtanza kamkono ya kubli wala yatanaffas wala sondoke khtomora nefu fil inai karka chombo chaye na kunelelo ikopa ama chombo chaye na kunelelo na tomora ijeo ndilani na tena jisio mara tatu. Hadithi 25 an Abdullah ibn Abbas. Huyu Abdullah ibn Abbas ni mtume maambie al-Abbas ni mtume sallallahu alaihi wasallam ambie ni wawaye zale na wawaye zale no wawaye ni mkule hadiri radhiyallahu anhuma walwao mujito illa radhi wakoni Sidina Umar hadithi pisiro wa Abdullah ibn Umar radhiyallahu ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma wado walwao ni masahaba maana na wawaye hu wado moja ile radhi walwao wawili. Isa ina hadithi ni jisio wa an Abdullah pokela Abdullah ibn Abbas maana al-Abbas naye ni sahaba basi wado radhiyallahu mujito illa radhi anhuma wote walwao hadiri qala na kuhada sahaba huyu marra an-nabiy sallallahu alaihi wasallam pisile mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ibra nkuru shtahadhareni shtaleni ibra shtumikireni hadithi hii na kuhada biqabraini pisile mtume sallallahu alaihi wasallam pisenye na kabri mbili hadire faqala ondoshere mtume sallallahu alaihi wasallam chuambira innahuma la yu'adhabani wantu wa kabri hizi mbili isa wanakuadhibuwa tambirei kashifilila na mujitu subhanahu wa ta'ala mujitu mwadhihira na iwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama yu'adhabani fi kabirin walata wanakuadhibuwa kwa sababu ya chintu shukuru cha wafanyizo. Amma ahaduhuma ama moi katikao unakuadhibuwa fakana la yastatiru min albauli ay la yastabri'u min albauli walikuwa tachistanja ama tachondoka tachimira kuhakikisha kwa mane yamlazile bilkulia kumira chiza maadamu hondoka umlawa baadi yawe kunala kaimahima kuondoka kulawa itakhulawa itete itete itakhulawa hisi na kiinamana kuondoka na fanyo itakudara kastuma yako itakhwela nijisi wenawe na sala kumbe sala zote ziko. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya adhabu alqabri yadir huyu isa hapa kabrini na kuadhibiwa kana la yastatiru katika hadithi nyingine la yastabri'u min albawli tachimira kuhakikisha kuwaye na kistanja hapa ama na kuwaye na kumira. Wa amma al-akhar wakanda dhukurile tambize mtume sababu yana kuadhibiwa. Wa amma al-akhar ama u qabri ya pili qabri ni mbili. Wa amma al-akhar u qabri ya pili fakana naye waliko yamshi bin namimati chinenda kazie ni namima. Namima ni niyo nikhtara kodhi hapa kania mbovu kisipeleka kama mtu mwingine kania mbovu khtara kwa yena kwa biganyazita kazita wantu kwaona kupata kulana ni ntindikanya wadoa kachimini kuondoka kutindikanya wantu hadire. Fa akhadha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwaye na iwa hali ni iyo walwao wanakuadhibuwa. Fa akhadha tete Mtume sallallahu alaihi wasallam jaridatan ratabatan hadire tete ntanzi teto Mtume sallallahu alaihi wasallam meimai teto mbiti maana ya meimai teto fashaqaha atire yo ntanzi iyo atire hadire nisfaini mahala mbili bishe ni chipande ya mutu yondoshere jisi atire mahala mbili hadire fagharaza ondoshere talalete tire Mtume sallallahu alaihi wasallam kulli qabrin wahidatan kila qabri ondoshere tire moi tiro. Nini sababu na kabilowa Sababu yaye kuondoka kufanya jisio takichereza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, wamuzize masahaba, ya Rasulallahi, ewe Mtume wa mujitu, lima faalta hadha, ni kasababu gani ondoshero fanyizo jisite tunthanzi ondoshero atru mahala mbili apa taralete aurete talalete maanaye na apa talalete sazo kupata kulawa nini sababuye? Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam chabjiba chihada la'allahu henra yukhaffafu anhuma, kwa wanakhafifishirizowa ma lam yaibasa, yayo hali ntasanta ikuwa yabisi kauka kwayo ntasanta i kauka iyo takuwa inakuwa inamdhukura mujitu in min shay'in la yusabbihu bihamdi rabbih, kila chintu msabiha mujitu subhanahu wa ta'ala. Izi hali yayo inamsabiha mujitu henra kuwawa na khafifishirizowa iyo adhabu iyo. Isa tena hii inakichonyesha ni sunna ilu ya kabri iyo muntu kwa inakenda na khtilamuti mape unakuondoka unakulawa jisi silowa tu ipande utulo ipande ipande ya filo chirasheni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam takhtiramuti mape kwa unakuondoka unakulawa unamsabiha mujitu henra mtu oyo mbele ba mujitu na chokolo na adhabu alqabri wala siwe kwa aina kuadhiboa, lakini laalla icho iturushire henra mujitu kwa aina namsamiha ama nampunguliza namkhafifishiriza insha Allah. Hadithi ya 26 babu siwaki nango unakodhela tarafu ya kupigwa mtumino. Hadire an Abi Huraira, tapokela Abi Huraira radhiyallahu anhu, radhi za mujitu zinamele iluke zinamshikileye maanaye naye sahaba mkulu pokelo zaidi ya hadithi 5000 kamtume sallallahu alaihi wasallam an nabii pokele mtume sallallahu alaihi wasallam hadire qala laula an ashqa lau spendi kuwadiba kuwafanyiza mashaka dibu kuwafanyiliza ala ummati ummatia la amartuhum sula kuamura kuwajibisha bisiwaki kwaona kupiga mtumino inda kulli salatin kila sala. Lau sipendi kuwafanyiliza dibu sula kuwa na kuamurami kwa wajibu kuwafanya yao kupiga mtumino kila sala. Isa ni sunna muntu kwa aina kuondoka kabla ya sala kwa aina kupiga mtumino kabla ya ikhtawadha kwa aina kupiga mtumino laala muntu chwairi jile stunguru jile mithumu jile harufu mape mbovu chiza kenda mtume rebele muntu kwa aina kenda msikitini kahali hiyo, ama muntu asimama katika sala kahali ya kanaina ina kununko sio sura na khudha na mujitu subhanahu wa ta'ala sura muntu kusafisha ruhuye. Isa tena ni katika sunna mpaka katika zuo zingine tukhambila sala moi isalila kamenewe bishilo mtumino ni sura zaidi na thawabu zaidi kuliko sala 70 tasubigwa mtumino. Isa tena hiyo ni muhimu. Laula lau spendi anashuka kuwafanyiliza nzito kuwa diba kuwatia katika mashaka ala ummati ummatia mi la amartuhum basi la kuamura basi tara hiyo kwa ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Spendi khudiba tu hawe nakenda sukhuni spendi khudiba tu kwa hawe nakenda kunula chuka amitakhulila sunasish tayari hii amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam la amartuhum sula kuamura bisiwaki kuondoka kubiga mtumino inda kulli salatin kila muda wakati wa sala kwa ina kuondoka tukuona watu mudesim katika sala tamona mtu tomere na kufanya jisitu hapo moi kurasha sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya 27 an Hudhaifa ibn al-Yamani, uyupokela naye ni sahaba mkuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu qala kana rasulullah wa alikum Mtume sallallahu alaihi wasallam idha qama chisimama ama chondoka min al-layli masku chondoka yashusu Mtume sallallahu alaihi wasallam yashusu fahu shtua chondoka chibiga shtua fahu kanai bisiwaki kamtumino kuonyesha kwa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam muntu chondoka muda yondosheka usinzizini arfu baada wakati mingi muntu chimamara huwa na inakhtomora arfu kana muntu chimamara muntu chiwairere inakhtomora arfu isa tena kuondoka kwa nakhtua jisa sura na kubiga mtumino. Hiyo ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hizi zote ngala ingila babu tahara chimaliza lamna ya muntu kutahira ruhi katika nijisi isala kubiga mtumino chimali ndio takichingizo katika ibada usula muntu ye msafi kiingira katika ibada. Hadithi ya 28 وعن عائشة pokela Sayyida Aisha mke wa Mtume radhiyallahu anha wa ardaha Na ni mana wa manashike wa Sidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu wardah. Hadire qalat, hadire dakhala Abdurrahman ibn Abi Bakr, ingire kamtume hali ya maridhi, maradhi ya mauti Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingiro ni mubjana wa Sidina Abubakari Abdullahi Abdurrahman, ingiro Abdurrahmani ni Aisha mbuje, ni Aisha mbuje, ni mjana wa Sidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah, ala nabiyi, mingile Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ana mustanidatuhu ila sadri, minamini miskatizo chitache Mtume hewesini kaka waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam ye hali taabani, bas tena dakhal wakati wa akhiri wa mauti wake ondoshere waliko Sayyidatuna Aisha miskatize chitani chitache karka hewesie meshero. Wa maa Abdurrahmani, na pamona Abdurrahmani shishire siwakun mtumino ratbun, hadire ni miti ama meimai, mtumino mororo meimai hadire yastannu bihi Abdurrahmani huyu ondoshere na kubigira, yastaku bihi na kubiga mtumino oyo na kubigiro. Fabaddahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ay madda ilayhi basarahu, mtume peleshere rekeze matoye Mtume sallallahu alayhi wasallam rekezo kwa ni kama muntu na kuondoka na khatamano oyo mtumino oyo naye uko hali ya kufa hadire. Fa akhadhtu siwaka, nondoshere ne ntete oyo mtumino hadire. Faqadamtuhu, ntinzire na nimfanyirize, nimtafunilile, nimfanyirize meimai abumo nimtafunilile. Fatayabtuhu, nimfanyize msura sahali kwa na kuondoka kubigilowa hadire. Thumma dafa'tuhu, chimaliza nondoshere ni mpere icho chigawale cha mtindililo uje sere na utindilile tete mtafunilile sasura ondoshere mpere Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dafa'tuhu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, nimpere Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire. Fastanna bihi, ondoshere bishire Mtume sallallahu alaihi wasallam mtumino oyo bishire na ichiwe uyu waliko wakati wa sakaratul mauti Mtume sallallahu alaihi wasallam umo hadire. Fama raaitu, sikumona, Sayyidatuna Aisha anakwambia fama raaitu, sikumona Rasulullah Mtume wa mujitu sallallahu alaihi wasallam istanna kwaye ondoshiro bishiro istinanan ubigo ahsana minhu, sikumona mtume bishiro mtumino ubigo msura kama wae bishiro mara iya akhiri yani kubigo mtumino kwaye na kuondoka duniani Mtume sallallahu alaihi wasallam na kudirkamana na moje hadire. Fama ada takuzura Mtume sallallahu alaihi wasallam an faragha Rasulullahi, kuwaye malize kubiga Mtume sallallahu alaihi wasallam takuzura kuwaye malize tu hapo hadire. Rafaa yadahu, ondele mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam, au isba'ahu, ama chala cha ondele mkono ama ondele chala jisi ondelo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, chimaliza hadire fi rafiqi al-a'la, rafiqi menza wa iru, menza wa iru rafiqu al-a'la thalathan, mara tatu, fi rafiqi al-a'la, fi rafiqi al-a'la. Katika hadithi nyingine takuona Sayyidatina Aisha hadire ni kuwa ni kama pele ikhtiyari na sula kuwara apawe ama kamujitu hadi fi rafiqi al-a'la, kenda ka arrafiqu al-a'la mujitu subhanahu wa ta'ala menza wa ilu. Thumma qada, chimaliza baada hapo mara tatu hadiro qada Mtume sallallahu alaihi wasallam file hadire. Wakanat na awaliko taqulu Aisha waliko chihada mata baina haqinati wa dhaqinati, Mtume sallallahu alaihi wasallam file baina haqinati adire hewesini kaka apa wa dhaqinati hadire na chidevu cha kati hii waliko hewesini na chidevuni Mtume sallallahu alaihi wasallam filo. Na wa fi lafdhin, na katika lafdhi nyingine yondoshela ipokela faraaituhu, nimnangali nimene yandhuru ilaihi, na kulangala o mtumino wa Abdurrahmani ingiro nao ondoshere na kuulangala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa araftu minivire Aisha na kuhado annahu yuhibbu siwaka, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hupenda zaidi kubiga mtumino. Faqultu hadire akhudhuhu laka, Khutalile so hadire fa ashara birasihi, fanyize ishara kachitache na an naam, e maana Mtume Habibu Rahmani waliko katika hali ya sakaratul mauti na khadira kuije hadire ondere chita jisi e na penda maana khtara jisai khtahira kanaye kwa ina kudirka mana mujitu nasi mujitu nashpa sunna kama izo inshallah taala. Hadha lafdhu al-Bukhari wa limuslim nahwuhu, hadi hii ndio lafdhi ya Imam al-Bukhari pokero hii na walimuslimin na Imam Muslimi naye pokere nahwuhu mfano hiyo lamna hiyo. Hadithi ya akhiri ya 30 ya leo inshallah taala. Wa an Abi Musa al-Ash'ari, huyo naye ni sahabiyun jalil, ni Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, mujitu na mila radhi hadiri qala ataitu an-nabiyya, niile nimilile Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahma za mujitu na maani zinawiluke, wa huwa yastaku, naye na kubigo mtumino bisiwakin ratbin, na kubiga mtumino kamtumino mororo meimai miti maana so aje kama mimuti mutu chukula ruhiji si hata mtawanyo tawanyo mazi aje kama ya pilipili au ndio masura zaidi. Hadiri Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa yastaku bisiwakin ratbin meimai nororo. Qala wa tarafu siwaki, hadire nanta hiyo mahala pande lmo nta ya mtumino ala lisanihi ondoshere akhfanyo jisi ilo limi lake, wa huwa yaqulu hadire mara mbili, na Mtume mudak peleko no kado kama mtu akutapiko mara mbili. Wasiwaku fi fihi, yakhfanyo jisio na mtumino wimo karkakanai kamtume sallallahu alaihi wasallam, kaannahu yatahawau, hadire ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam yataqayau, ni kama nakhtapiko hadire nakhtapisho maana nakhtapisho ruhuye jisio nakhtiro nakhtapisho ruhuye kwa mtu fanya jisio ni kama nakhtapisho ruhuye takhtapiko kama kabiri. Hizo ndizo hadithi 10 za leo shikomere hadithi ya 30 katika chuo cha matnu Umdatu al-Ahkami min kalami khairi al-anami, katika kodhi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lamna gani yasishtakuondoko kuisha maisha yetu leo katika faida yasishpeto ni lamna gani mtu takingilo katika choro husulo kulekerapi chimaliza nanko husulowa kuwaye nakhtahira kanaye khasa karkaye nakhtavadho na mudaye na kuondoko kudirka maneno moje muntu kuwaye ni tahiri kanaye inshallah taala. Shimnombe Mujitu subhanahu wa taala nashfanya wantu tukuzihayisho sunna hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna ilma, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.